Town na unakulia shida town. Ukiona mtu ako na shida na ako town, ako na kasoro, kwa sababu even watu hawajaokoka wanatokanga mashambani, wanabarikiwa mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa sisi haitegemei kama tuko mjini ama mashambani. Baraka is our portion. Tutakaposikia sauti ya Mungu kule na tutakapochagua kuobey the voice of God. Inasema pahali pengine ya kwamba, that is Isaia 1, ile inasema ya kwamba tukikubali na kutii tutakula the good of the land, tutakula mema ya nchi.
Mema ya nchi.
Ni nini imetuzuilia kukula mema ya nchi? Ni kwa sababu tunasikia lakini hatutii. Na ile kitu inafanya tukose kutii ni kwa sababu unaangalia ni nani amesimama kwa madhabahu. Kama sasa si munaona yule alisimama, ukimwangalia nyama hakuna. Ukimwangalia na hiyo macho yako ambayo sio ya kiroho, hauwezi kusikia kama ni Mungu amenena.
Yes.
Si Bwana atusaidie. Kuna wengine huwa hawatii the voice of God kwa sababu ni mwanamke amehubiri. Wanaume, Bwana asifiwe. Si Mungu awasaidie. Si Mungu awasaidie wazee. Unajua the word of God says, apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali mbele za Bwana. Kuna familia nyingi zimekosa baraka kwa sababu kichwa si ni vichwa hizi. Na Biblia imewaitwa vichwa. Sasa wanaleta vichwa iwe ndani ya nyumba kwa sababu ni kichwa anakuwa kichwa, lakini the word of God says apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali mbele za Bwana. Akipata kibali mbele za Bwana anabarikiwa. Lakini ukiangalia huyo mke ambaye Mungu amekupatia kama kakitu, hata hausikiagi anasema nini.
Amen.
Angalieni mimi vizuri na msikie kile ninasema.
Amen.
Si Bwana asifiwe wazee.
Amen.
Happy Father's Day.
Amen.
So, unajua tulisema tukianza, God is God of order.